Hospitali ya Rufaa ya Mkoa wa Dodoma inakabiliwa na upungufu mkubwa wa mashuka, hali inayowalazimu wagonjwa wanaolazwa hospitalini hapo hususan akina mama kwenda na kanga au vitenge ili waweze kutandika katika vitanda vya hospitali wakati wakipatiwa huduma. Muuguzi mfawidhi wa hospitali hiyo Rehema Mgina amethibitisha kuwepo kwa tatizo hilo na kusema kuwa zaidi ya mashuka 3,200 yanahitajika ili kukabiliana na tatizo hilo la upungufu wa mashuka. Mwandishi wetu Shabani Kwaka ameandaa taarifa inayosomwa na Samuel Chamlomo.
Upungufu huo wa mashuka katika vitanda kwenye hospitali ya rufaa ya mkoa wa Dodoma unaonekana dhahiri kuikumba wodi ya kina mama wajawazito na watoto, na hivyo kila mama aliyelazwa katika wodi hiyo kuamua kujitandikia kanga ama kitenge ili aweze kuendelea na matibabu, huku wagonjwa wengine wakiwa wametandika kanga japo nusu ya kitanda ikiwa ni sehemu ya kukabiliana na upungufu wa mashuka.
Tunakuwa tunaomba mashuka sababu au tunahangaika sana mashuka na kuja kufunika.
Kwa msaada huo tutatandika kanga. Mungu tu asaidie, endelee kutusaidia, waende kutusaidia hivi hivi. Ili hatimaye siku moja ni hizi kanga zisije zikadani tena zikaonekana.
Ni muuguzi mfawidhi wa
Rehema Mgina ni muuguzi mfawidhi wa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Dodoma, na hapa anazungumzia ukubwa wa tatizo hilo.
Hospitali yetu tuna wastani wa vitanda 420. Kwa taratibu ya wizara kila kitanda kinahitaji shuka 8. Kwa haya mashuka 100 tuliyopata, ninapungukiwa na mashuka mia elfu mbili, mia, napungukiwa na shuka 3,250. Lakini kwa sehemu waliotupatia basi ni hatua, maana tulikuwa hatuna, leo tumepata, basi baadhi ya vitanda kama 100 vitaweza kuwa na mashuka. Na
hali hiyo ya upungufu wa mashuka imewasukuma wadau mbalimbali ikiwemo Benki ya Akiba Commercial ACB mjini Dodoma kutoa msaada wa mashuka kwenye hospitali hiyo ili kupunguza makali ya upungufu huo, ambapo John Lwande ni mkurugenzi mtendaji wa benki hiyo hapa nchini.
Kwa mara nyingine tena tuko mahali hapa kwa ajili ya kukabidhi msaada wa mashuka 100. Msaada huu ni mwendelezo wa utaratibu wa Akiba Commercial Bank katika kurejesha kwa jamii sehemu ya kile inachokipata kutokana na shughuli zake, yani corporate social responsibility.
Mganga mfawizi wa hospitali ya rufaa mkoa wa Dodoma Dr. Mzee Nasoro naye akazungumzia ukubwa wa tatizo hilo.
Bidhaa ambayo mtaitoa leo ni mojawapo ya bidhaa ambazo zinatumika kwa haraka sana. Wagonjwa wetu wengi katika wodi ya kina mama inahusiana mambo ya uzazi, mambo ya damu. Kwa hiyo shuka zinatumika sana, zinachakaa kwa haraka, na uwezo wetu sisi wa kuleta mpya si mkubwa kiasi hicho. Kama unavyofahamu, katika hospitali sisi tunatoa huduma, hatufanyi biashara.
Benki hiyo ya ACB mjini Dodoma imetoa jumla ya mashuka 100 yenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 1,600,000.